Na kwa sasa tuangazie kadhia ya Julius Wambua. Utakumbuka mwaka jana wakati Citizen Nipashe ilizungumza na mfungwa ambaye alikuwa amesingiziwa na bintiye kuwa alimnajisi. Leo hii mzee Wambua yu huru baada ya kutumikia kifungo cha miaka 10 gerezani. Katika mahojiano ya kipekee amesema kamwe hatachukua hatua ya kuishtaki serikali wala familia yake. Wambua anasema anachotaka kwa hali na mali ni familia irudi pamoja kama ilivyokuwa awali, akiwemo mkewe na wanawe.
Pale korokoroni kuna mambo ya maajabu sana. Jua unaionanga ikiwa imesimama, lakini huwezi kuiona ikitokea. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, huwezi ona giza, sababu kupungiwa ni mapema, na ukipungiwa ni lazima ulale, upende usipende, ni lazima ulale. So kuona giza ilikuwa ngumu sana.
Uhuru wake umeanzisha ukurasa mpya katika maisha yake, na sasa anajua tofauti ya usiku na mchana miaka 10 baadaye.
Pia kuona nyota ilikuwa ngumu sana. Kuona baramwezi ilikuwa ngumu sana.
Hali iliyoonekana kumwathiri.
Kuna mambo mengi ilikuwa changamoto wakati nilitoka, sababu hata kutembea, kwa sababu huko kutembea ni kama hatua 10, ile umetembea sana ni kama 100 mita. Kutembea nilikuwa natembea nikiyumba yumba, nilikuwa nimesahau kutembea. Hata kuongea nilikuwa nimesahau kuongea. Hata kuangaliana na mtu macho kwa macho ni kama nilikuwa nimesahau. Macho yangu nilikuwa nakaangalia, nasikia ni kama inachomwa na macho ya watu. Kusikia nilikuwa nasikia ni kama nasikia magurumo, sisikii, nasikia masauti mingi sana.
Tarehe 16 mwezi wa 12 itasalia kwenye kumbukumbu, kwani Wambua anadai kuzaliwa upya.
Usiku huo sikulala. Ili wakati tulifungiwa ili tulale, nilijaribu kwenda kuoga, nikaoga, nikaanza kujikuna. Na nikajikuna kiwango ya kwamba siwezi nikalala, na mawazo ikanisonga. Sababu sikukuwa na thibitisho kamili ya kana kwamba nimeachiliwa. Watu wengi walihuzunika sana. Ile block ambao nilikuwa nakaa, mimi sisemi nilikuwa mhubiri, mimi nilikuwa muombaji wa kuomba. Na nikianza kuomba, unaona mtu hata kama alikuwa amelala ameamuka, sababu anafikiria labda Mungu anaweza kuja akute amelala. So wakati niliachiliwa, wengi walihuzunika na wakalia sana, wakiniuliza, Wambua unatuacha, tutakuwa na nani?
Taifa zima lilihuzunika baada ya kuona taarifa ya Wambua na mwanawe kukiri kwamba alishurutishwa na mamake mzazi kutoa ushuhuda wa uongo.
Kwa hivyo wale watu walilifanya niingie jela. Hii sio kusudi yao, hii ilikuwa kusudi ya Mungu. So wasamee, kwa sababu nimejua wewe ndio ulitengeneza njia niingie korokoroni.
Je, nini sasa hatma yake na mkewe?
Ai, mimi nampenda sana na nampenda zaidi. Na ningependa kusema wale wanaweza kuwa wakiongea vibaya juu yake wasijaribu kuongea. Huyo ni bibi yangu, ako na watoto wangu, na mimi nampenda sana, nimemsamehea kama vile naweza samehewa hata mimi. Na ningeomba pia hata yeye atokee, hata yeye anitafute.
Na hapa nikaamua kumpa Mama Dorcas habari njema.
Mimi nasamea nani? Samea Julius Wambua. Amenifanya nini ndio nimsamehe?
Hiyo story yake na Dorcas.
Kuweka na ndio kazi ya kuripu mtoto. Anasema aliripu mtoto.
Hapana, anasema hiyo mpango yote mliweza kufanya, mahakama imesema ako free, amesamehe kila mtu mwenye alihusika.
Napiga jia kidogo.
Hadi tunapoenda hewani, Mama Dorcas hapokei tena simu yetu. Kwa upande wa Julius, kila kinachotokea ni mpango wa Kerabuka, na hata kuongezea kwamba ni jambo ambalo alioteshwa kitambo.
Nikiwa katika usingizi nilikuwa naotanga nikiona ya kwamba nimerudi shule. Na nikipinduka najiuliza, kwa nini mimi naweza rudi shule nikiwa mtu mzima? Nilikuwa nahuzunika sana. Nikiona nikiwa katikati ya watoto wadogo na nasoma na wao na niko katikati yao, nilikuwa naona aibu. Wakati nilijikuta jela na nilikajikuta kwa class nikiwa na makitabu na kikalamu nikisoma theology ya kiatu na mambo mengine, nikakumbuka ile ndoto niliota, nikasema kweli Mungu ulinionyesha hii jambo kitambo sana, na nimeona siku ya leo na nimeshukuru.
Na kinachompa nguvu zaidi kwa sasa ni binti ya Dorcas, ingawaje anakiri kwamba alikuwa na hofu siku ile Dorcas alipoamua kumtembelea gerezani.
Nilikuwa tu na hofu nikiona ya kwamba anaweza pandilika. Si unajua watoto huwa wanatumiwa na wazazi kwa kupandilisha maneno. Nilikuwa nafikiri hata anaweza kuwa na deal pia na mama yake akuje apandilishe, saa hiyo iwekwe katika dunia ikionyesha ya kwamba nilimtendea. So nilikuwa na attention, lakini nikafika mahali nikafikiria, nikaona wakati alikuja kwa ofisa in charge, vile alisema na vile aliomba msamaha, vile alilia, vile alilia na vile alianza kunitembelea jela, na nikaona huyu mtoto ni kama mifupa ya mifupa yangu, ni kama ya nyama ya nyama zangu, na ni kama damu ya damu yangu. Kwa maana wale wengine hakuna mtu alinifuata isipokuwa Dorcas Mwende.
Huku akikiri kwamba maisha ya jela sio rahisi, Wambua anafahamu kwamba mambo yamebadilika na mchaka mchaka wa kujisimamia kimaisha unampa changamoto.
Kama Mungu atanijalia atengeneze njia mahali pasipo na nia wala mipango, niweze kupanikiwa, kwa sababu wakati kama huu mimi sina mahali pa kuenda, sina mahali pa kuishi, hata naweza sema sina cha kufaa, sina chakula, sina chochote. So niko vile tu unaniona. Chakula.
Lilosalia ni kuwa mgeni wa wengi kadri siku zinavyosonga. Si nyumbani, si kanisani. Amesalia kutoa ushuhuda na kumwomba radhi baba mzazi mbele ya waumini.
Wambua, ninamwombea
Kwa hivi sasa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inasubiriwa kutoa mwelekeo wa iwapo kesi ya Wambua itaanza upya au la. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.
Amen. Thank you very much.